Naam, ni siku nyingine, wasaa mwingine tena, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, ni kama ada kukujuza na kukuhabarisha habari moto moto za kimataifa, siasa na michezo pamoja na burudani. Naam, msemaji wa klabu ya Simba Sports Ahmed Ally amelizungumzia suala la aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba msimu ulioisha Kanouté, ambaye hivi sasa yasemekana tayari ameshasaini katika klabu ya Azam FC pale Chamazi, anakipiga kwa wana lambalamba pale Chamazi. Ahmed Ally anasema wako mashabiki wengi sana ambao waliumia juu ya Simba kuachana na mchezaji kama Kanouté, lakini Simba haijafeli juu ya kuachana na mchezaji Kanouté kwa sababu klabu ya Simba ni klabu ambayo inafungua milango ya wachezaji wengi, ama klabu ya Simba ni klabu ambayo pia inawapa fursa baadhi ya wachezaji ambao wanapitia katika klabu kile. Klabu ya Simba haina kawaida ya kumng'ang'ania mchezaji mpaka azeekee pale. Ikitokea mchezaji ametakiwa na timu fulani nje, basi klabu ya Simba inaangalia maslahi yake, kama yanaridhisha klabu inapata chochote, lakini pia mchezaji anaenda kupata exposure, basi klabu ya Simba haina budi kumwachia mchezaji huyo. Basi hivyo imekuwa kwa Kanouté. Kanouté mpaka anaachiwa na klabu ya Simba hakuwa na kiwango kibaya. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally, ila anasema klabu ya Simba imeangalia uwanda mpana wa maslahi ya mchezaji pale ambapo ameona inatosha kuchezea Simba na sihitaji tena kuongeza mkataba, basi klabu ya Simba inamwachia mchezaji huyo huru aende akajitafutie riziki sehemu nyingine. Na inasemekana ama inasikika kuwa amesajiliwa na klabu ya Azam. Basi ni vizuri kwamba Simba imeonyeshea vilabu vingine vya hapa ndani kuwa tuna mchezaji wa namna gani mzuri kiasi gani mpaka wao wamevutiwa na kumsajili. Hayo ni maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Sports Ahmed Ally, alikuwa akizungumza na waandishi wa habari usiku wa jana. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu zote, ili uwe wa kwanza ama uwe mwanafamilia wa World Trending TV. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini tunawajuza kila siku. Asante.